Tawile, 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 tawile. Njoo kinyume nyume. Simu yangu ngainama titizanga, simu yangu ngainama titizanga, simu yangu ngainama titizanga, simu yangu ngainama. Simu yangu ngainama titizanga, simu yangu ngainama titizanga. Simu yangu ngainama. Simu yangu ngainama. Simu yangu ngainama. Simu yangu ngainama. Sio shida yako yote. Hapa ni kwa mganga Mgagili.
Mganga, nataka unifanyie kazi yangu hapa.
Kazi gani hiyo?
Niko na dadangu na watoto wake, nataka uwaue.
Ndiyo.
Nataka mama umpe ugonjwa ambaye hatawahi pona na wazidi kuwa maskini kwenye maisha yao, awe akifa polepole ndani kwa ndani.
Shika hapa. Sema shida yako yote itafanyika. Simu yangu ngainama titizanga, simu yangu ngainama titizanga. Utaenda pale mlangoni kwao, utafunika. Akishatoka nje kidada huo, akishavoga maisha yote yawe anakuwa maskini. Simu yangu ngainama titizanga, simu yangu ngainama. Toka! Usiangalie nyuma, kimbia mguu mmoja. Ngainama titizanga, simu yangu ngainama, ngainama titizanga, simu yangu ngainama titizanga.
Karibu.
Mama.
Abe mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Mbona umerudi mwanangu?
Mama, nimerudishwa kwa sababu ya karo. Nimeketi miaka 2, walimu wamesema kuwa sijalipa ada yao ya shule. Sasa wameniambia nisirudi bila school fees.
Ungejaribu kuongea nao mwanangu.
Mama, kikweli mimi nimeongea nao, lakini wamekataa. Kila nikiwaambia ndio hivyo hivyo.
Sasa tutafanya nini mwanangu? Dadako ndio ameenda kubangaiza huko, tupate angalau ya kula.
Sawa mama, lakini hapa ndani kuna joto mama. Acha nikutoe hapa nje kidogo upate upepo angalau.
Maji, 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 maji. Maji, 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 maji. Maji, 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 maji. Maji, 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 maji.
Choka kukaa hapa, tukitoka hapa tuenda wapi mpenzi wangu?
Wewe leo uko utaenda wapi?
Ah, wewe jisikia kwenda wapi niambie? Popote mimi nitaenda.
Wewe niambie nataka tuende wapi leo? Twende bichi tukapate
Upepo wa bahari. Ah, natamani.
Najua umepeza.
Ako kwa upepo ka bahari kiasi. Ah, angalau nisafishe roho yangu kiasi.
Sawa, sasa tuende saa ngapi?
Hata saa hizi ama tukaekae hapa kiasi ama
Ngoja basi, si tuchukue kama ni ka chips pale vile, then tutaenda kule tutakula ka snacks hivi kidogo, wasemaje?
sawa, haina tatizo, sawa.
Sasa ina maana nakapenda kweli yani.
Ah, mpenzi wangu.
Sasa
Sawa.
alafu kuhusu wale familia yako, achana nao wale, sawa? Wasikupe stress kabisa.
Ah, wale hata basi wananibabaisha, wanibabaishi wale.
Wale naona kidogo na hawana maana. Mpenzi, nakupenda kweli.
Ah, sawa.
Hebu kunywa yogurt yako basi.
Asante.
Jamani. Au sio?
Sasa mama, hivi dada atakuja saa ngapi? Maana ni muda sasa toka nitoke shule kufukuzwa kuhusu karo.
Kwa sasa sijajua, na ni muda umesonga mpaka imefika jioni, hajafika bado. Natumai yupo salama.
Hata mimi natumai pia itakuwa iko salama, lakini acha tuvute subra bado. Maana na imani atafika muda si mrefu tena.
Tumsubiri tu.
Sawa mama.
Maji, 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 maji. Maji, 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 mtungi 20, maji, maji. Naam.
Kuna maji moto?
Sawa, nasubiri mtungi.
Sasa.
Nasubiri mtungi ndugu yangu. Shukrani. Shangazi. Shikamoo. Shangazi. Shangazi.
Wanitia nini we maskini? Mbwa wewe. Mtateseka mpaka kufa. Maskini.
Shangazi. Shangazi, mimi ndo kunifanyia hivi.
Toka!
Umaskini wetu ndo kutudharau shangazi. Nakubali. Maji, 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 maji. Shangazi wangu amekunifanyia mimi hivi kunimwagia. Ila Mungu atalipa tu. Yeye ananimwagia ni kitu napenda kula karibu miaka 5 iliyopita sijakula yogurt, kisha ananimwagia hata angenipatia mimi nikanywa.
Twende, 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 twende. Mume wangu ashaniharibia siku hizi punda. Sitaki hata kukaa hapa tena, sitaki.
Punguza jazba bana. Punguza hasira, sawa tunaenda.
Ah, twende, twende, twende.
Sawa tunaenda. Sawa tulie basi tunaenda, tulia, punguza jazba bana. Sawa, hebu punguza jazba. Punguza jazba.
Okay, sawa, fine, twende zetu, twende.
Sawa. Pole pole ingia ndani ya gari. Binadamu wa siku hizi. Haya.
Kitu yani, udhi kama nini sijui.
Stress hizi jamani. Kula salama. Binadamu hawa. Yaani stress juu ya stress. Ana mke wangu. Tuende wapi sasa?
Ah, mimi hata nishasinywa hapo. Nasikia kichwa yani
Nisikize mke wangu, sawa, punguza jazba, sawa? Acha.
Ah, mi sipendi punda kunifuatilia kila mahali.
Sikiza, okay sawa, angalia.
Lini nitapata amani ya roho yangu mimi?
Basi ameisha, sawa mke wangu.
Ah,
Fanya hivi, sikiza, si tuende, angalia, tuende zetu baharini, ukapunguze presha yako, sawa? Sawa mke wangu.
sawa sawa.
Funga self belt basi tuende zetu.
Ah.
Afunga. Najua mpaka stress pia ulipo nao leo. Sasa kutari.
Twende.
Sasa
Twende mume wangu.
Kila Mungu yuko na sababu zake. Mungu yuko na sababu zake. Shangazi ananifanyia mimi hivi. Mungu siku zote anashujaa. Lazima atakuja kulipia siku moja. Maji, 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 maji.
Natarajia yuko salama.
Mama, mbona mmesononeka hivyo? Mamangu jamani. Kaka, shule leo imeendeleaje?
Tafadhali pia umekuja, kwa sababu nimekwenda shule leo, amenifukuza kwa sababu ya karo. Ameniambia kwamba niko na miaka 2 sasa sijalipa karo.
Lakini si ungejaribu kuongea na mwalimu ndugu yangu, jaribu kuongea na mwalimu hata akupatie kama ni huu mwaka tu pekee, kama ni huu mwezi tuendelee kuhangaika, tutampatia pesa yao.
Ni kweli dada, nimejaribu kuongea naye kila uwezo wangu, lakini pia hawataki. Amesema bila pesa nisikanyage tena shule.
Kaka yangu, umejaribu kumsisitiza mwalimu lakini
Nimemsisitiza, hata pia nimeenda kwa mwenye shule pia nikamjaribu pia, hali kadhalika ni hivyo hivyo, sina zaidi.
mama, maisha mpaka lini jamani? Sasa itakuwaje ndugu yangu?
Itabidi tuendelee kung'ang'ana tu, tumwombe Mungu tu.
Sasa hivi ndio umeacha shule ndugu yangu, utabaki kuhangaika kama dada yako jamani. Mweleze maisha yako yalivyokuwa magumu, mwalimu atakuelewa. Mwambie kwetu maisha yamekuwa magumu, hatuna baba, tuna mama yetu, mama yetu hali yake ni mbaya ndugu yangu. Mbona walimu wamekuwa hivyo?
Kweli dada, lakini sasa mwalimu amesema pia itasababisha wale wengine pia kutosoma, itabidi pia watu wasome bure. Sasa ni ngumu sana, mwalimu hataki unielewa kikweli.
Mungu wangu.
Ndio.
Sasa dada, itabidi pia tuanze kushirikiana kazi ndogo ndogo pia. Hata mimi nitasukuma maji, nitajaribu kubarua vibarua vidogo vidogo hapa na pale, ili mradi tusukume maisha pia, tumsaidie na mama.
Sasa itabidi tuwe hivyo tukakamake, kama maisha ndio yametulemea, hatujui tufanye nini, hatuna mtu wa kutusaidia. Yaani maisha yamekuwa magumu kwetu. Tunapitia miporomoko mengi sana ya maisha. Haina shida ndugu yangu. Huo sio mwisho wa maisha. Tunaendelea na maisha. Na Mungu yuko pamoja nasi. Kila kitu kitakuwa sawa. Mama, nimeweza kupata hizi chapati tu. Tutaweza kula tu hizi chapati. Naweza kusukuma maji.
Kaka, kula.
Sawa dada.
kuzuri sana ise, yani bahari ya huko tamu sana kweli. Sasa roho yako isharidhika?
Napenda.
Angalia mandhari ya hii bahari ilivyo nzuri, yani uonaje?
Napenda.
Angalia hii kule, Angalia kule, yani kule.
Ile kule.
Angalia boti ile kule. Umeiona ile boti? Ile kule boti. Yaani pole pole usije ukaanguka. Ah, usharidhika sio? Eh? Uonaje nyumba zile kule? Uonaje mambo kule? Yani kumetulia, si ndio?
Sasa
Sasa tukapumzike pale, uonaje? Ah, twende zetu. Mke wangu, sasa nadhani sio kama kunavyoingia jioni.
mm.
Uonaje tuende tukapate chakula cha usiku? Hmm?
Si mbaya pia babe wangu, alafu ningependa kinywaji kiasi angalau nitoe hizi stress kwa kichwa changu.
Usijali, sio napo umekuja umetoa stress na umeridhika. Sawa.
Niko sawa.
Ah, twende zetu bana tukapate chakula cha usiku.
Sawa.